Kusah jana ilikuwa birthday yake.
Kusah.
Baba Nono wa Aunty Ezekiel.
Kusah wa anti.
Aunty Ezekiel kampatia Kusah Range.
Ah. Range. Mm.
Gari.
Mm.
Yani hiyo ndo zawadi aliyompatia kwa birthday yake ya mwaka huu 2024.
Mm. Gari. Mm.
Wewe umepewa kipi kikubwa ambacho utakaa na sisi hapa utuambie, na mimi nimepewa hiki hapa, wenzako wanapeana migari huko jamani.
Kwani sasa hivi wana umri gani hao kwenye masuala mazima ya mahusiano yao? Sababu hawajaoana au wameoana?
Hawajaoana bado.
Hawajaoana.
Kufunga ndoa hapana, ila wanaishi pamoja na tayari si wana mtoto yule wa kiume.
Mm. Lakini wana muda mrefu eh? Miaka 5 inafika.
Muda mrefu inafika.
Miaka 5 inafika tu.
Inafika bwana, Tafika.
We. Mbona kuniambia wamedumu sana hivi?
Sasa ukianza kuinani labda na ile walivyoanza anza mpaka leo. Sinaenda inafika hiyo.
Usitaki kuniambia kwamba wanaenda kwa kasi kiasi hicho.
Muda unaenda mo baba, kumbuka muda unaenda.
Sasa wewe unatoa gari hata talaka hujatolewa.
Ala.
Eti talaka nani?
Nini?
Hata barua labda ya uchumba ya nini?
Kwani kumpa mtu nani mpaka upewe nani?
We likichacha hapa katikati ndio unaanza kudai gari lako.
Au ndakwenda kuangalia kadi imeandikwa nani?
Labda kwani hajaonyesha kadi?
Kadi hajaonyesha.
Hajaonyesha. Sasa tutaamini vipi?
Funguo tu. Kampa funguo pale kaenda kuna nini?
Ah, kama funguo zusi hata mimi nakupa funguo hapa.
Sasa wewe funguo hapa si wenyewe.
Atuonyeshe kadi.
Lakini hata kama hajaandika jina la Kusah, hata kama akiwa ameandika Aunty Ezekiel, si la kwao wao wote, hao si wazazi. Wanakaa pamoja, wataliendesha wote mo baba, shida iko wapi?
Nisikilize Zura. Nisikilize Zura. Zura nisikilize. Sisi hatutaki kuona pale Kusah. Hata akiwa anaitwa Abdalla Mkumbila. Sisi tunataka tuione hiyo. Yaani kwamba tuone ile kadi kwamba uthibitisho kwamba hili ni gari la mtu fulani. Lakini sasa wewe ukija mimi Zura hata ufunguo mimi naweza ngatoka hapa nikamtoa hata bosi Neema pale. Nikampa funguo bwana, nimemzawadia bosi wangu gari.
Nikapoweka kama huo umefanya nini?
Tuke kama mtasemaje? Mtanikaba.
Kwa hiyo mo baba wewe hapo yani kwamba hutaki kuamini kwamba kweli lile gari anti kampa Kusah mpaka uone kadi.
Mimi nataka nione kadi cha kwanza.
Yaani ndo utakachoamini.
Kwa sababu ukiangalia Zura hao wapo kwenye uchumba bado. Hapa katikati likichacha anafanyaje? Anadai gari lake.
Likichacha basi na ulichokuwa unaondoka atadaije?
Anadai gari. Si hana kadi.
Kwa sababu hana kadi au ndio ile.
Hajatoa kadi.
Huwezi kujua labda anti atakuwa sio yule mtu kwamba likichacha eti anataka kuondoka na vitu vyake.
Au kadi ya kwake kampa tu kamkodishia kwamba atambe tambe nalo mjini.
Penzi ndio hivyo limenoga na hivyo kama hivyo watu wamepeana na magari na vitu kama hivyo.
Unaona alichokifanya?
Wewe achana na habari ya kutaka kuona kwamba kadi na mambo mengine.
Ngoja nikupe mfano mdogo. Unaona alichokifanya Zuchu kwa Angela? Unaona zile kadi, vithibitisho na nini pale.
Kwa hiyo na wewe ndio unataka uone hicho.
Ndo sasa kumbe uthibitisho ni upi?
Hii?
Yaani kwamba funguo ndo Zura.
Sasa wewe mambo ya watu mpaka wawe kwa wewe naye.
Sasa kama mambo ya watu kwa nini wanatuonyeshia huku tuone watu?
Watu wameamua kupeana, wewe tena anaweza kukupa na makadi, ni karatasi. Hapa.
Ndo tujue sasa kama gari ya kwake Zura.
Gari ya kwake kapewa kwenye birthday yake, kamzawadia gari mumewe, kamzawadia gari baba watoto wake, Range kapewa.
Maswala. Mimi nakusahihisha. Mimi nakusahihisha, amemkodishia gari atambe tambe nalo mjini, lakini sio kumpa gari bwana.
Tume.
Gari hata kadi hatuoni.
Eti anti umemkodisha.
Amemkodishia Kusah gari.
Baba Nono kapewa gari akaanza kulia.
Ameanza kulia gari la kukodishiwa.
Akaanza kulia, wewe unaweka gari na kukodishiwa katika kapewa gari?
Kadi ziko wapi? Unajua Zura,
Sasa unataka kuona kadi ya nini? Mbona unang'ang'ania kwenye kadi?
ngoja Zura nikuweke sawa. Sasa hivi Watanzania sio wajinga kiasi hicho. Yaani twende mbele na kurudi nyuma, Watanzania tumeamka kuliko mnavyodhani. Yaani sasa hivi mambo kwa ushahidi kwamba nimemkabidhi gari licha ya funguo, lakini kadi yake hii hapa na jina lake ni hili hapa, gari la kwake.
Kwa hivyo licha ya kumpa renji, watu wanataka mambo kwa ushahidi, watu wanataka waone kadi. Kweli kadi imeandikwa Kusah, sio tu umempa gari, tunataka tuone mambo kwa ushahidi.
Kadi.
Kama ni funguo, baba anakuambia unaweza toka na kuchukua gari pale la kukodi, funguo ukampa hii hapa, hata yeye anaweza akatoka na gari akanipa mimi.
Mm.
Je, kadi imeandikwa kweli jina la Kusah?